Ili ufurahie ndoa na mtumishi wa Mungu, cha kwanza kabisa lazima ujue wito wa mume wako. Elewa eneo ambalo mumeo ameitwa katika huduma. Kama mume wako ni mchungaji ujue, kama mume wako ni mtume ujue, kama mume wako ni nabii, ni mwalimu ujue. Hii itakusaidia sana katika kuishi naye, kwa sababu ukijua kama ni mtume utajua sifa za mitume zikoje. Mitume kwanza hawana kawaida ya kutulia sehemu moja, they move around. Kwa mume wako pia atakavyokuwa na move around utajua hii ni huduma. Wachungaji wana kawaida ya kulea. Wachungaji wana kawaida ya kulea washirika wao. Kwa hiyo ukiona mume wako anakuwa ana ukarimu sana na watu, analipia ada watu, anasaidia hata chakula watu, haitakuumiza kwa sababu umeelewa wito. Elewa wito wa mume wako, utakuwa na amani na hautaumia moyo siku zote. Lakini lingine, mtie moyo mume wako katika huduma yake. Hivi kweli mama mtumishi, eh? Mume wako anasimama kila siku madhabahuni, lakini kwenye peji yako ya Facebook hatujawahi hata siku moja kuona umemposti baba akihubiri, eh? Wewe kutwa kuposti watumishi wengine, kutwa kuposti manabii wengine. Mtie moyo, chukua hata ka video kafupi ka Jumapili, sema powerful preacher, powerful pastor. Nataka nikwambie itakusaidia sana, kwa sababu mume anataka kupata courage kutoka kwa mke wake. Wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kumtia moyo na kumsaidia ili huduma iende. Lakini la mwisho, tuache kuwafananisha watumishi waume zetu na watumishi wengine. Hata kama kuna mtumishi nje anafanya huduma kubwa, mtie moyo mume wako, kwa sababu Mungu alimuita jinsi alivyo. Usianze kumwambia unaona, muona mtumishi fulani kanisa lake limekuwa kubwa sana, unaona anatoa mapepo kila siku. Hapana. Unajua mchango wa mke wake kwenye hiyo huduma? Unajua kitu gani mke wake anafanya ili wale watu waje kanisani? Kaa tulia, acha kumfananisha mtumishi na watu wengine. Mungu anajua alimuita katika kiwango hicho hicho alichomuita. Kwa mkubali jinsi alivyo, mshike na muombee. Mimi nakwambia huduma yenu itaenda kwa kubwa sana. Elewa wito wake, mtie moyo. Usimfananishe na mtu yoyote. Utaifurahia ndoa yako na utafurahia huduma, na huduma itakuwa. Amen.